Kwa hiyo kiujumla ni ramli chonganishi, wamepigiwa ramli na mganga kusema kwamba huyu Atanas ndio mwizi wa tablet. Mwanafunzi anaitwa Atanas Jonas Kongi, ni mwenyeji wa kijiji cha Samasi, ni mwanafunzi wa kidato cha nne. Baada ya hapo walipomshambulia na baadaye walivyoona amezidiwa, wakaamua kumpa matibabu ya kwanza, first aid. Walivyoona amezidiwa, kabidi wamkimbize hospitalini. Wao hawakutegemea kama hilo litatokea. Walivyompeleka hospitalini, kapokelewa, wakarudi shule. Baada ya kurudi shule, ndipo mwalimu akawashikilia na kuwaingiza kwenye gari lake, na baada ya kupokea taarifa kwa sasa kwamba amefariki, mwalimu.